Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.
Hello Tanzania, hello Shy-Town. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa niko katika kanisa zuri la TMRC kwa mchungaji ama askofu Msila. Na hapa tutazungumza mawili matatu na mtumishi wa Mungu ambao wamekuja kufanya mradi wa maji katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia tutafahamu mambo mengi kuhusiana na mradi huu, lakini pia lengo na dhumuni la mradi huu, na pengine unaweza kujifunza mambo mawili matatu kutokana na mradi huu wa maji. Bwana Yesu asifiwe mzee.
Amina.
Heshima yako mzee. Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Philemon Kameta. Mimi ni mratibu wa mradi huu na vile ni mtunza hazina wa mradi huu.
Okay.
Huu mradi unaitwa Vision for Foundation Ministries. Na huu mradi umekuwepo siku nyingi. Mwanzilishi wake anaitwa Joel Lugano. Ndiye alianzisha mradi huu. Yeye alikuwa ni mtumishi wa serikali, baadaye alienda kusoma Marekani miaka ya 90.
Okay.
Sasa wakati yuko kule kwa kushirikiana, akawa ni mtumishi wa Mungu ambaye hata kabla hajaenda Marekani alikuwa anatumika sana katika kazi ya Mungu akisapoti wachungaji wa makanisa mbalimbali.
Okay.
Lakini wakati yuko kule akawa anaendelea akipata visenti vyake analeta nyumbani kusapoti wachungaji. Baadaye akaendelea na kazi hiyo kwa muda mrefu. Baadaye akaanza kufanya sapoti moja kusaidia wachungaji wa vijijini baiskeli.
Okay.
Sasa katika mradi huo akakutana na mchungaji moja kule sehemu za Morogoro inaitwa Dehombo. Yule mchungaji alikuwa na kakanisa moja kadogo sana. Ndiye akaanza kumsapoti yule mchungaji, kumsapoti, wakanunua kiwanja, akaanza kujenga kanisa. Alipofikisha kwenye linta, akaonekana na wale wachungaji wa kule Marekani katika kanisa linaitwa Mount Top liko Alabama.
Okay.
Wakamwambia bwana, akawaambia bwana, mimi nafanya kazi hizi nyumbani na support. Wakasema kwa nini ufanye kazi hizo peke yake? Wakamsupport, wakajenga lile kanisa likaisha. Baadaye wakaanza ziara za matibabu, medical clinic kule kule Morogoro.
Okay.
Wakaja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini wakagundua kwamba kila mwaka wanapokuja, na mimi nikuwepo, watu wanaotibiwa ni matatizo ya magonjwa ya matumbo, ndio yalikuwa mengi tu, ndugu mwandishi.
Sawa. Okay.
Sasa wakasema tutawaletea namna fulani ya kupunguza matatizo haya. Ndio wakaleta hizi mashine, wakasema hizi mashine zitapunguza. Na wakati ule tulikuwa kwa siku tunatibu watu 100, lakini baada ya kuleta mtambo huu wa maji na watu kuanza kuyatumia, tukakuta kwa wakati mwingine tunatibu watu 50 au 25.
Okay.
Tukagundua kwamba hili kweli ni ufumbuzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulipojenga Morogoro tukajenga na Dar es Salaam.
Okay.
Tukajenga Dar es Salaam makanisa kama 7. Baadaye hapo tumeendelea katika nchi hii katika kufadhili miradi hii.
Okay.
Na hii miradi kwa nini tunaweka kanisani tu? Tunaona kwamba kanisani ni mahali pako salama na wanaweza kuitumia vizuri. Lakini lengo ni kwamba huko baadaye tujaribu hata kuiweka hata kwenye sehemu ambazo watu wengi wanakusanyika kama mashuleni na nini. Na ukweli mashine hizi ni salama. Na tulipoanza tulianzia kanisani kwetu pale Temeke, karibu na hospitali ya Temeke pale pana idara ya maji. Tuliwaalika, walikuja wakaziangalia hizi mashine wakasema ziko sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwafikia waumini na majirani waliopo wanaozunguka eneo lile la kanisani, waje wachote maji, baada ya kusumbuka kuyachemsha.
Okay.
Haya maji hayahitaji kuchemsha, ni maji salama. Mashine hii inafanya kazi sawa na mashine zile kubwa zilizo kwenye maplanti makubwa ya commercial.
Okay.
Sasa hii ni kama domestic, ni portable. Ukitulia tunaichukua unaiweka kanisani.
Okay.
Kwa hiyo huu mradi hauna shida. Tumeshazunguka nchi nzima mpaka sasa hivi tumebakiza mikoa 4 ile ya zamani.
Okay.
Kila mahali tumeenda. Tumeenda Dar es Salaam, tumeenda Pwani, tumeenda Morogoro, tumeenda Mbeya, tumeenda Songea, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Geita, tumeenda Mwanza, Musoma, tumeenda Tanga na Kilimanjaro. Arusha ndio nako tulikoanziaga.
Okay, sawa. Na kwa hapa Shinyanga kama ambavyo tumeona leo mpo Ndembezi.
Ndio.
Na Shinyanga mmeileta miradi hii kwa makanisa mangapi mpaka saizi?
Tumeleta kwenye makanisa 4.
Makanisa manne. Unaweza kunitajia hapa?
Kuna kanisa la EAGT liko kule wanasema viwanja vya Mwadui.
Mwadui. Okay, sawa.
Tuna kanisa liko hapo kwa hapo Zayuni wanaita kwa Mpule.
Sawa, Sayuni kwa Mpule.
Na kuna kanisa lingine liko Kitangiri kule karibu na tengi bovu.
Okay. Okay, PCT hapa.
Kuna tengi lile la nani
Okay, sawa. Na watu wakitaka kuwapata, pengine kuna watumishi wengine wanatamani kupata miradi hii na hawakuwa na taarifa, na wakisikia habari hizi njema watatamani pia na wao wapate huduma hizi. Huduma hii inapatikana kwa gharama gani?
Hizi gharama ni bure.
Ni bure.
Tunawanunulia matenki, tunajenga sehemu ya kukalisha matenki.
Okay.
Yaani wao hawagharimii kitu chochote.
Okay, wakitaka kuwapata sasa mnapatikana vipi?
Labda kwa hilo naweza nikasema hili, tunapopata mradi kama huu wafadhili wakituletea kwamba tumepata mtengenezi, tunatafuta wachungaji wenyeji wa sehemu hiyo, wanatupatia majina ya wachungaji.
Okay.
Sasa sisi tunaweza tukapata hata makanisa wachungaji labda 10, 6, tunapeleka kule, wao wana select kwamba fandi zetu zinatosha labda makanisa 5 au 6.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio tunachofanya. Kwa hiyo sio kama labda mchungaji apply. Tunachofanya kwamba tukizunguka nchi nzima tutaanza tena kuanza upya tena kuzungukia kila sehemu ambacho watu hawakutosheleza maji.
Okay, sawa. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo toka mmeanza huduma hii kwenye makanisa? Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwa wachungaji ama serikalini?
Hatujapata changamoto yote kwa kweli, siwezi kusema hivyo. Watu wanaopokea mradi huu vizuri sana na wanashirikiana na sisi.
Okay. Safi sana.
Hatuna changamoto.
Okay, umesema mkurugenzi wa mradi huu anaitwa nani?
Anaitwa Joel Rugano.
Lugano.
Ndiyo.
Anapatikana kanisa gani?
Yeye huyu bwana sasa hivi, zamani alikuwa anapatikana kanisa la EAGT pale Temeke, Dar es Salaam.
Okay.
Lakini sasa hivi anapatikana kanisa inaitwa WCC, Warehouse Christian Center, liko pale Dar es Salaam, sehemu inaitwa Rafia, kwa mchungaji ambaye alikuwa anajulikana zamani sana, alikuwa anaitwa Peter Mitimingi, sasa hivi ni marehemu, ndio unaweza ukampata. Lakini kwa sasa hivi yeye kwa sababu aliishi sana Marekani, huwa wakati mwingine anaenda huko na watoto wake wengine wako kule wanafanya kazi kule, na hata sisi tunapozungumza yuko kule Marekani. Alipata hitilafu kidogo ya afya, kwa hiyo alienda kupumzika kule kwa watoto wake.
Okay. Okay, sawa.
Ndio.
Mtazamaji wa Malula TV, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu amekuwa akieleza mambo ambayo yamekuwa akiendelea, lakini pia watumishi ambao wakipata miradi hii wamekuwa wakishukuru. Endelea kutufuatilia Malula TV, tutaendelea kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga.